Haja ya idara ya mahakama humu nchini kuongezewa mgao wa bajeti ili kurahisisha utoaji wa huduma kwa wananchi. Haya ni kwa mujibu wa mbunge wa Jomvu Badi Twalib baada ya kuzuru Mahakama Kuu na Mahakama ya Kadhi hapa Mombasa mapema leo. Badi ameunga mkono idara hiyo kuongezewa mgao akisema kuna mrundiko wa kesi mahakamani.
Na leo nimekuja hapa kwa Chief Kadhi ili kwanza kuja kupeana pole zangu rasmi kwa ofisi baada ya kifo cha Chief Kadhi cha juzi, na nimekuja hapa kwa kutafuta huduma binafsi, na nashukuru nimepata huduma hapa kwa Chief Kadhi. Leo nimeona watu wengi sana kutoka asubuhi, na kabla hapo nilienda Mahakama Kuu pale pia nikapata watu wengi sana. Kwa hivyo kama mjumbe nachukua fursa hii kutoa sauti yangu mimi kusema Parliamentary Budget Committee, bunge ni muhimu sana liongeze fedha katika idara ya mahakama. Judiciary ni muhimu sana waongezewe pesa kwa sababu backlog ya kazi ziko nyingi sana hapa Mombasa, Nairobi, Nakuru, Kisumu na sehemu nyingine nyingi sana. Inaonekana kwa si jambo la kuzungumziwa kwa watu wengi kwa vile huwa hawafikii kwenye mahakama kuja kuangalia hali ilivyo. Lakini leo nataka kutoa pongezi kwa Mama Martha Koome na kusema kuwa ile kazi ambayo wanaifanya, transformation ya mahakama katika kila mahali.
Badi aidha amesema idara hiyo ikiongezewa mgao na vilevile mshahara kwa wafanyakazi wa mahakama ikiwemo majaji na mahakimu, basi itasaidia kupunguza visa vya ufisadi vinavyoshuhudiwa.
Kwa hivyo mimi mwenyewe binafsi nasema, namweleza mwenyekiti Mheshimiwa Atandi wa Parliamentary Budget Committee, kwa sababu nikizungumza haya mimi kwa awamu moja na nusu nilikuwa memba wa Parliamentary Budget Committee, sasa niko Transport Committee. Kwa hivyo tulikuwa tukiona kina Maraga wakati ule wakija wakilia kufight kwa bajeti zao, na hivi sasa tumesikia mahakama ikilia juu ya kutaka nyongeza. Kwa hivyo tunatoka, mimi binafsi kama Mheshimiwa Badi Twalib kusema kuwa naunga mkono mahakama iongezewe fidia na zile cuts, mishahara pia yao ikiangaliwa vizuri labda ni duni. Kwa hivyo katika kutoa huduma na kupata pesa nzuri inazuia mambo mengi ambayo watu wengi hawayaelewi. Wasipopata pesa ya kisawasawa, ndio corruption zinakuja katika mahakama, kwa sababu mtu anaenda nyumbani hana kitu, na kuna mwingine amuonyesha kuna kitu hapo, utapata mkate wa kuwapa watoto. Kwa hivyo ni muhimu mahakama zithibitiwe vizuri.
Ali Vincent, Benvin TV.